Miongoni mwa mafungu ya Biblia ambayo huwa yanashangaza kidogo, ila utayaelewa baadaye, ni fungu la Yohana sura ya 3 na fungu la 16. Kila mmoja nalifahamu, labda aliyebatizwa jana. Yohana sura ya 3 fungu la 16. Ninaomba tuweze hilo andiko tuweze kulimba wote. 1, 2, 3, twende.
Kwa maana jinsi Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe wa pekee, ili kila amwaminie asipotee, bali awe na uzima milele.
Hebu wote msema amina ya kujipongeza.
Amina.
Bwana wabariki sana. Sasa Biblia yangu inaniambia habari ya kwamba kabla mwanadamu hajafanya chochote kile juu ya Mungu wake, kabla mwanadamu huyo hajafanya chochote kile juu ya Mungu wake, Biblia inatuambia huyu Mungu alipotaka kutoa, Mungu hakuanza kutoa. Kabla Mungu hajatoa, Mungu alianza kwa kupenda. Biblia imesema, mmesoma, kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu. Na baada ya Mungu kuwa amependa, upendo wake Mungu ukamsababishia kuitoa sadaka ya pekee sana. Kwa hiyo kabla Mungu hajatoa chochote, kabla Mungu hajatoa, alianza kufanyaje? Alianza kufanyaje? Alianza kupenda. Sasa alipomaliza kupenda, huo upendo wake ndo ukamsukuma mbele, akafanya kitu ambacho kitakuwa ni manufaa kwa ulimwengu wote. Sasa sikiliza vizuri rafiki yangu. Maandiko yanasema na sisi ili utoaji wetu ukubalike mbele za Mungu, lazima utoaji wetu lazima uwe umejengwa juu ya msingi wa Mungu. Na msingi wa Mungu sio kitu kingine isipokuwa umejengwa juu ya upendo, na hapo ndipo Mungu anapotaka tuweze kuanzia. Naomba unisikize vizuri. Kabla haujatoa chochote, lazima uanze kwa kupenda. Kabla haujatoa chochote juu ya Mungu wako, lazima uanze kupenda, maana usipopenda utakachokifanya uone labda kisiwe na faida au kisiwe na maana, hata kama utakuwa umetoa. Kwa hiyo na Biblia inasema ili utoaji wetu ili ukubalike, lazima utoaji wetu uwe umejengwa juu ya msingi ambao Mungu mwenyewe ndiye aliuanzisha. Na msingi wa Mungu kabla hajatoa, yeye alianza kupenda. Bwana asifiwe sana. Sasa madai ya kanuni ya Kristo, madai ya kanuni ya Kristo yanatuambia tuzingatie mambo yafuatayo. Fungua Biblia yako kitabu cha Warumi, tumuangalie huyu Mungu juu ya madai ya Kristo, kitu kinachodaiwa pale. Warumi sura ya 5 na fungu lile la 8, Biblia inasema, Warumi sura ya 5 na fungu la 8, maandiko yanasema hivi: bali Mungu aonyesha pendo lake yeye mwenyewe kwetu sisi, kwa kuwa Kristo alikufa kwa ajili yetu tulipokuwa tungali wenye dhambi. Narudia fungu la 8. Bali Mungu aonyesha pendo lake yeye mwenyewe kwetu sisi, kwa kuwa Kristo alikufa kwa ajili yetu tulipokuwa tungali wenye dhambi. Kabla Mungu hajafanya chochote, kabla Mungu hajatoa, Biblia inatuthibitishia kwamba huyu Mungu alianza kupenda. Warumi 8:32. Biblia inasema Warumi 8:22, Warumi 8:32 tunasoma, Yeye asiyemwachilia mwana wake mwenyewe, bali alimtoa kwa ajili yetu sisi sote, atakosaje kutukirimia na mambo yote pamoja naye? Yeye asiyemwachilia mwana wake mwenyewe akamtoa kwa ajili yetu sisi sote. Swali ni hili, atakosaje kutukirimia na mambo mengine yote pamoja naye? Sasa Ukristo unadai mambo makubwa sita ya kuzingatia katika Ukristo wetu. Ukristo unadai nini? Jambo la kwanza, kwa mujibu wa mafungu hayo tuliyosoma hapo juu, utagundua kwamba upendo hauhamasishwi. Kama unaamua kupenda, utapenda tu, maana upendo sio kitu cha kuhamasisha. Wakati mwingine hata tungelifundisha, jamani, tupende wake zetu, tupende familia zetu, lakini kama upendo haujatoka ndani hakuna chochote. Mfano rahisi ni huu, kama upendo haujatoka ndani, nilishuhudia ndoa inafungwa siku ya Jumatano. Unakumbuka pale mimbarani mchungaji amehubiri mengi juu ya upendo, mchungaji akafundisha, akaseminisha wale marusi wote wakakaa kwa uzuri. Mtayatenda ndivyo tutafanya, mtaishi sawa tutafanya. Wakatoka ndani ya kanisa, kwaya zinaimba, vigelegele kwa wingi, hapo mlangoni mwa kanisa, hapo hapo, sio nyumbani kwenye ukumbi, mlangoni mwa kanisa, bwana harusi akamkwangua kibao bibi harusi. Bado amevaa shela, ndipo ametoka kanisani, kwaya zinaimba na melemeta na melemeta, akamkwangua kibao pwa. Sasa wale mnota sijui ndo mabesi sijui ndo mashahidi wakasema, wewe unafanyaje, unatoa unapiga bibi harusi, mjinga kiasi gani? Jamaa akasema, samahani bwana, sikuwa na lengo la kumpiga, nilimwambia staili ya kumachi ni hivi, yeye miguu akapeleka hivi. Sasa nikajikuta hasira zimepanda, ndio nikamake nikampiga bwana, sikuwa nakusudia kumpiga. Shida ameharibu nini? Staili ya kumachi, miguu inakwenda hivi akapeleka kwingine. Lakini kumbuka ndio umetoka mimbarani, mafundisho mazito, makemeo na maonyo ya kutosha juu ya upendo na kadhalika, ya kwamba upendo kama hautatoka ndani juu ya huyo Mungu wetu tunayemwabudu, hata tungelikucha makambi miaka na miaka, siku kwa siku, nenda rudi, tutabaki vile vile kama tulivyo. Kabla haujafanya chochote, kumbuka ya kwamba upendo siku zote huwa hauhamasishwi, ni kitu kinachotoka ndani yako mwenyewe, kujua huyu Mungu ni nani katika maisha, huyu Mungu ana sehemu ipi katika maisha. Ukishalitambua hilo, upendo huo utakusukuma kufanya mambo makubwa, maana unayemtolea unamfahamu. Lakini vinginevyo hata ukitoa hakutakuwa na maana. Hebu tuangalie jambo la pili juu ya upendo. Upendo hauchukii. Upendo, mahali ambapo kuna upendo juu ya Mungu wako, yani upendo hauchuki. Ndio maana Paulo anasema kwamba upendo huvumilia yote, ustahimili yote. Kama kuna upendo hautaweza kuchukia, ila tatizo likitokea utalichukulia hali ya kawaida na kulitafutia njia ya ufumbuzi ili muweze kusonga mbele, lakini sio kujenga chuki ndani ya mioyo yenu tulio nayo. Lakini jambo la tatu, madai ya Ukristo, jambo la tatu, upendo ni tabia ya Mungu. Na kwa kuwa upendo ni tabia ya Mungu, inatakiwa iwe tabia ya watu wake. Narudia kukazia, upendo ni tabia ya nani? Na kwa vile upendo ni tabia ya Mungu, Biblia inasema hiyo tabia inatakiwa iwe tabia ya watu wake. Hebu nione watu wa Mungu wapunge mikono. Nimesema watu wa Mungu wapunge mikono. Sasa wewe kama unakubali ni mtu wa Mungu, lazima unatakiwa uombe sana tabia ya Mungu alionayo iwe sehemu ya maisha yako ulionayo. Vinginevyo hakutakuwa na maana ya kusema mimi ni mtu wa Mungu. Lakini tuangalie jambo lingine juu ya madai ya Kristo. Upendo Cha thamani na kilicho bora. Ukristo unadai ya kwamba upendo unakusababisha utoe cha thamani na kilicho bora, maana unapenda. Nakumbuka kuna kijana alikuwa ni mwalimu anafundisha sekondari. Huyu kijana bwana akapata mchumba. Mchumba alikuwa ni binti mtumishi anafanya benki ya NMB mahala fulani. Sasa wakaanza kujenga mazingira ya kuchumbiana. Vijana wakaridhiana, tupeleke taarifa kwa wazazi. Baba wa kijana akasema na shida, nitaenda nionane na wazazi wa upande wa binti. Baba akaenda, wakamwambia kwa vile mtoto wetu sijui amesoma, sijui amefanya fanyaje, tunataka muje tuzungumuze. Na katika kuzungumuza wakataka mahari milioni 4. Wengine tuko hapa milioni 4 labda yawezekana sijui utauza mahindi magunia mangapi upate za pamoja milioni 4. Kuzipata pamoja milioni 1 2 za pamoja saa hiyo hiyo, sijui utakuwa umeuza nini. Kijana akasema baba, ina shida, kwa sababu binti nimeshaamua kumpenda, tutatoa. Sasa ameamua kumpenda, atampenda kwa vyovyote jinsi alivyo, maana ameshaamua. Sasa maandiko yanasema kwamba upendo unamsukuma mtu kutoa kilicho bora na cha thamani, maana yule anayemtolea anafahamu ana thamani ipi kwake yeye anayetoa. Ndio maana wapendwa, sikizeni, huyu Mungu tukishajifunza vizuri habari zake, tukamwelewa vizuri jinsi Mungu alivyo na ana nafasi ipi katika maisha yetu. Wapendwa, sikiliza, tutafanya makubwa, maana tunayemtolea sio mchungaji wa mtaa, tunayemtolea sio askofu wa jimbo, tunayemtolea sio kanisa kulinufaisha, tunayemtolea ni yeye ambaye ndiye mruzuku wa uhai wetu wa kiroho hata kimwili pia. Tutafanya makubwa ili mradi tuwe tumejua ya kwamba tunayemtolea ni nani. Kanuni nyingine nasema upendo haupungui neno wakati wowote. Upendo haupungui neno wakati wowote. Upendo wa daima na hata milele, ndivyo Mungu anavyotaka tubaki kwa kudumisha upendo huo huo tulionao. Sasa ninashughulika na hili fungu la Yohana 3:16, ndio nashughulika nayo tuweze kulichambua kwa kina. Ndio fungu letu kuu, Yohana 3:16 tumeshasoma tayari. Ndio nataka tuzame kwa kina hilo fungu la Biblia tuweze kuliangalia kwa uzuri wake na kwa mapana yake. Maandiko yanasema kwamba Mungu katika kumtoa Bwana wetu Yesu Kristo, yeye Mungu hakutoa kwa kujisikia. Huyu Mungu kwa kumtoa Bwana wetu Yesu Kristo, Mungu hakutoa kwa sababu eti labda amejisikia. Mungu labda hakutoa kwa vile amehamasishwa, la. Yeye Mungu alitoa kwa upendo ili mwanadamu apate kuokolewa. Hata usiposema amina, huo ndio mpango wa Mungu kwako. Unasikia mwenyekiti? Ndivyo Mungu alivyo. Ukijifunza Biblia, Mungu alikuwa na vitu vingi alivyokuwa navyo vya kutoa. Wanyama wakubwa kama vile mzee wa pori tembo walikuwepo. Najua tembo huwa kwenye mbuga za wanyama, hata simba akifika kwake anasalenda. Tafikiri ni ukuta, ni kama lijio, mnyama mkubwa. Mungu alitoa hata tembo. Mungu angeweza kutoa hata twiga, mnyama mwenye shingo ndefu. Mungu angeweza kutoa licha ya mnyama akatoa hata malaika. Mungu akasema la, hivyo vyote kwangu bado ni viumbe tu, na wanaohitaji kukombolewa ni viumbe tu. Lazima mpaka kitolewe kitu ambacho thamani yake ni zaidi ya hivyo vyote ambavyo nimeumba. Mungu akaona cha thamani kuliko vyote hivyo sio vitu vingine, ni mwana pekee Wa Mungu aliyokuwa naye. Bwana asifiwe sana. Sasa sikiliza Biblia inachotuambia watu wa Mungu. Maandiko anasema, hebu tuangalie upekee wa hii sadaka ya Mungu. Tumeona kwamba ilitolewa kwa upendo, lakini jambo la pili, hiyo sadaka ilitolewa kwa hiari. Yohana sura ya 10 fungu la 15, ilitolewa sadaka kwa hiari. Yohana sura ya 10 na fungu lile la 15. Yohana 10 fungu la 15, soma pamoja nami. Kama vile Baba nijuavyo, nami nimjuavyo Baba, nami nautoa uhai wangu kwa ajili ya kondoo. Fungu la 17, ndiposa Baba nipenda, kwa sababu nautoa uhai wangu ili niutwae tena. Bwana atukuzwe sana. Biblia inasema ya kwamba upekee wa sadaka ya Mungu ilitolewa kwa hiari. Hakuna shuruti yoyote ile ndani yake. Hiyo sadaka ya Mungu ilitolewa kwa hiari, kwa matakwa ya upendo, Bwana akatoa. Lakini jambo la tatu juu ya upekee wa sadaka ya Mungu, Biblia inasema ilitolewa sadaka iliyo njema, bora na yenye thamani. Ikatolewa sadaka iliyo njema, bora na yenye thamani. Ndiyo maana inaitwa sadaka pekee iliyotolewa na Mungu. Sadaka iliyo njema na bora na yenye thamani. Ndio maana inaitwa kwamba ni sadaka pekee. Petro wa kwanza sura ya kwanza fungu la 19. Thibitisha ninachokuambia. Waraka wa kwanza wa Petro sura ya kwanza na fungu la 19. Biblia inatuambia hivi juu ya hicho ninachosema. Petro wa kwanza sura ya kwanza fungu la 19. Bali kwa damu yake ya thamani kama ya mwana kondoo asiye na ila, asiye na mawaa, yani ya Kristo, ikatolewa sadaka iliyo njema, iliyo bora, yenye thamani. Maandiko anasema ilitolewa sadaka iliyo kamilifu na toshelevu. Ilitolewa sadaka iliyo kamili na toshelevu. Na wakati Mungu anajaribu kuyafanya hayo yote, Mungu bado anaonyesha tabia ya upendo wake. Mungu anafanya vile kudhihirisha tabia iliyomo ndani yake, makusudi yake Mungu, malengo yake Mungu. Anafanya hayo yote ili huyu mwanadamu apate kuokolewa kupitia sadaka hiyo yenye thamani. Kama unanifuatilia, hebu nipungie mkono. Asante sana, wewe umesema ukweli. Maana nikiwa hapa namuona kila mtu tuliye pamoja, anayeangalia wanaoingia, anayeangalia wanaotoka, ninakuwa pamoja naye vizuri. Kwa hiyo ambaye hujapunga mkono uko sahihi kwamba hatuko pamoja. Lakini ambaye tuko pamoja, sikiliza, maandiko nasema ilitolewa sadaka iliyo kamilifu na toshelevu. Sasa sikiliza vizuri. Na kuthibitishia Biblia inachosema Mathayo 26. Maana kanuni ya Wasabato, unaposimama kunena kitu, swali la kwanza amesema, lakini hajatupa nukuu udondoo, iko wapi? Mathayo 26 26 hadi 28. 26, Mathayo 26 hadi 28. Na walipokuwa wakila, Yesu alitoa mkate, akabariki, akaumega, akawapa wanafunzi wake, akasema, twaeni mle, huu ndio mwili wangu. Akakitwaa kikombe, akashukuru, akawapa akisema, nyweni katika hiki, kwa maana hii ndiyo damu ya agano imwagikayo kwa ajili ya wengi kwa ondoleo la dhambi. Ya kwamba hakuna Ondoleo la dhambi kwa njia nyingine yoyote ile iwayo haipo, isipokuwa ni kwa njia ya damu ya huyu Bwana peke yake. Ndio maana huwa tunaimba damu imebubujika ni ya Imanueli, wakioga wenye taka usafi wa kweli. Wanasafishwa kweli wenye taka, wanasafishwa kwa kutumia sabuni ipi? Hii haipo isipokuwa ni kwa damu ya Mwokozi Yesu Kristo. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Hata ungelikwenda kwenye mto wenye maji mazuri ukaenda na medicated soap ambayo inang'arisha na kutakasa mtu, bado utatoka mle mle, bado dhambi zako zimekung'ang'ania. Lakini mtu ambaye amekutana na hii damu, Biblia inasema kwamba inaleta ushindi wa pekee katika maisha ya mtu aliyetakasika dhidi ya hiyo damu ya Bwana. Baba moja, na bahati mbaya kisa sijawaambia wazazi kwenye darasa letu la wazazi. Baba akaja saa 5 za usiku. Ninazungumzia habari za upekee wa hii sadaka ya Bwana. Anamgongea mke wake, mama ameshalala. Lakini huyu mama akalalamika, utanifanyaje mimi kuwa mlinzi wako kila siku? Uko kwenye starehe zako, kwenye raha zako, unakuja saa 5 za usiku, si kama umekwenda kwenye biashara wala kuzalisha. Utakujaje kudisturb hii saa 5 ya usiku watu tumeshalala kwenye mlango? Mama anamwambia huko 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 ni wapi? Na
Alikokuwa.
alipokuwa, na bahati nzuri wote ni washiriki wetu ninaowafahamu wa mahali fulani panaitwa pamehifadhiwa. Sasa baba akafikiri, nirudi nilipokuwa, nirudi kesho kama mama alivyosema, unifanyeje? Maana mengine anataka ufikiri sana kabla hujafanya maamuzi. Baadaye baba akajifikiria, akawa mvumilivu. Amesimama nje ya mlango, nafikiri nipige teke kamlango katoke na fremu zake, unifanyeje? Baadaye mama alijifikiria, sijui alifanya fanyaje. Mama akajifikiria bila kusema. Baba alivyosimama namna hiyo akaona mlango unafunguliwa. Baba akaingia ndani. Mama akasema, leo taniambia ulikuwa wapi? Maana kama ni kuchoka nimeshachoka. Nirudi kwanza chumbani lazima mtoto wangu alafu nirudi niambie. Sasa yeye baba akadhani kwamba labda ni maneno tu ya hasira za kina mama. Kumbe mama yuko serious kabisa. Mama akarudi chumbani akaanza mtoto akarudi, ndipo akamkaba kwenye koo. Na ulizo alikuwa wapi? Maana nimechoka. Baba hajakaa sawa tena, akapigwa tena kibao cha pili, nauliza ulikuwa wapi? Nimechoka. Yule baba akasema, yani unanipiga kweli mke wangu? Mama akamwambia, unauliza majibu. Yule baba akainama, hajakaa wala hajakaribishwa. Baba akainama, akajifikiria, akatafakari, akasema, mke wangu, mke wangu, sikiliza, umshukuru Yesu niliyempokea.
Amina.
Maana ingelikuwa ni miaka ile ama enzi zile unazozikumbuka, leo ningelikukunja kama mgebuka. Ila umshukuru Yesu niliyempokea. Alishaivunja hii mikono, mke wangu, siwezi kukupiga maana wewe ni mke wangu. Mama akasema, nenda huko, umeniogopa. Na kale kama mama kweli kabisa kalikuwa kana shida zake. Alikuwa anajiita kwamba yeye ni mhogo mchungu. Muhogo
Mchungu.
ndivyo anavyojitangaza. Kisa cha huyo baba nilipokipata, tunafanya mazungumzo ya kurekebisha, kusuluhisha na kupatanisha. Hiyo kauli ya yule baba nilipenda mno. Umshukuru Yesu niliyefanyaje?
Niliyempokea. Maana hii mikono Yesu alishaivunja vunja. Siwezi kunja ngumi kukupiga mke wangu, lakini kwa ajili yake sina nguvu tena. Ingelikuwa ni zamani unayoikumbuka ni kukunjwa kama kambale mamba, ungeweza kunyosha maelezo. Sasa maandiko yanasema kwamba hii sadaka ambayo Yesu mwenyewe kwamba aliitoa, Biblia imesema ilitolewa iliyo kamilifu na toshelevu ya kumkamilisha mudhambi ili apate ondoleo la dhambi, si kwa njia au kwa namna nyingine iwayo yoyote isipokuwa ni kwa damu ambayo Yesu aliitoa baada ya Mungu Baba kusema sina kingine cha kutoa isipokuwa ni huyu Yesu peke yake. Wapendwa wasikilizaji, ndio maana tunasema katika maisha, ukiona bado kwenye maisha yako uliyo nayo bado kuna dhambi ya aina yoyote ile inanisumbua, inakusumbua, huenda inatusumbua sisi sote, tatizo sio dhambi. Bado sikiliza, gari siku zote huwa halina madereva wawili. Hata kama una leseni nami na leseni, saa ya kuendesha barabarani dereva ni mungapi?
Moja tu.
Maana wote tumesoma. Maisha ya mwanadamu hayawezi yakaendeshwa na wote wawili. Yesu na shetani hawana ushirika hata siku moja. Kwa hiyo Yesu asipoingia, shetani atatawala. Shetani akifukuzwa, atakayetawala atakuwa ni nani?
Mungu.
Hakuna wawili wenye kuendesha gari moja. Kwa hiyo ukiona bado kuna shida mpendwa katika maisha, kuna tatizo, kwa vyovyote iwavyo, tatizo sio dhambi, tatizo sio udhaifu, tatizo ni kwa sababu hii nguvu bado hujaitaka ili kuwezeshe ikutie nguvu na kuweza kukuweka huru. Maana ametangaza kwamba damu hii mwagikayo inatosha kumtakasa mwenye dhambi. Ule wimbo naupendaga sana, Tabibu mkuu. Wale wimbo namba ngapi? Mia na ngapi? Hebu fungua kitabu chako tuone kama ni 111. Tabibu mkuu huyo. Tabibu moja mbili, imba. Mkuu huyu Yesu mwenye huruma atuletaye faraja, Yesu Mwokozi wetu. Imbeni malaika sifa za Bwana wetu, jina